Ndio mtajua mimi ni malaya mbwa. Mkulo mavi wewe. Mtu ameanzia nywele huku nyuma kama malaya mwitu. Huyo bibi yako, huyo mwanamke umelala naye hapo ni nguruwe. Nguruwe imejaa ukimwi. Anaitwaje huyu? You punta woman. Punta, punta hai. Luik, niletee video za Sise. Ameshikilia ile dawa ya ARV hivi ya Audrey. Mimi najua mimi wamenyamaza, mimi wananijua mimi. Mimi na deal na kila mimi by then najiamini. Angalia kama kuna mtu hapa ameingilia vita vyangu. Hakuna. Mimi najiamini bwana.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Everyone.
Ah,
Na ndio maana unaona Jay mpaka wa leo. Hati oh alikuwa akisema siku. Hey, si Jay alikuwa na mtoto kwa Facebook. Alidanganywa. Alidanganywa mtoto alienda. Sija sasa. Because you don't know me, motherfucker. Mimi hata niita marafiki, naweza kuitia marafiki zangu hapo wote wenye wako kwa TikTok. Wenye wananijua.
Upande.
Naweza waita everyone wananijua hapa. Unasikia? You think mimi naogopa tunajificha juu? Oh, sijui nani. Siwezi jificha, my friend. Mimi enda unisearch Joyce Chemu Facebook, Kenyan Girl X. Thank you very much. Search who is Kenyan Girl X. Unakuja kuniambia mambo za kusema sijui Chemu this, Chemu that. Mimi ni open. Mimba yangu nimelea Facebook, Instagram, watoto wangu nimewapost. Hakuna mtu mwenye ajua watoto wangu. Unasikia? Hawa watoto wangu ni wa social media. Unasikia? Hakuna mimi kitu sinanga secret, hakuna kitu mimi naweza ficha. Because I'm proud of my babies. They are beautiful girls. And I'm proud. I'm so proud and in love with my babies. Tena girls. Mimi nilikuwa na dream to have a girls. Na Mungu akanibariki na wasichana wawili. Nina enjoy motherhood kama kishenzi. I'm still young, lakini nita have that kid, I will still enjoy the life. Just because nimezaa mapema doesn't mean sita enjoy maisha. Nita enjoy na watoto nilizaa kama nimepanga. 30 years watoto wangu watakuwa wakubwa. Tutakuwa tuna party na watoto wangu. Tutakuwa tunaenda out, tunaenda shopping. Hawa ndio my best friends. My future best friends. Tuta travel na hawa. Jua watoto watu wazaangi tu Ulaya hivyo hivyo kama mapanya. Before uzae Ulaya umejipanga. Kama wewe unakuja kuzaa tu mapanya hapa Ulaya bila kujipanga, sorry, nitakufunza au. Na si lazima ukuwe na vitoto vingi vingi vingi. I want 3 kids. Nimepata wawili, wasichana wawili. Mungu anibariki na mmoja. Hata nikipata wasichana peke yake I'm okay. Kuja kuniambia kuhusu watoto.
tumia anti. Morris anauliza kwa nani anataka picha ya mikebe.
Oh my God, I saw Mikebe.
Tumia anti.
I saw Mikebe.
Tutumie.
The way ni kabumbu. Hata hizi ni kabumbu. Alikuwa amevaa. Oh my God. Mkebe, you look bad. You are ugly. Hata kama ulivaa hiyo nini? Hata kama ulivaa hiyo mask, you are ugly. Tubumbum kabumbum. Kimekaa sijui nguo zenye zimevaa zinakaaje. Mikebe, hata bila kuona uso yako, wewe ni kabumbum, tu ugly, mwingine mchafu, anakaa hata mchafu. Hata kuona sura yako lakini you can see background. You can see background, you can see the clothes. Mwingine mchafu ni Mkebe. Mkebe, you are such a ugly. Ukijua tu mtu ni ugly. Unakuja na mask, mbona kujiamini? Ni tububu kimejaa kwa screen hivi. Kumejaa kwa screen hivi, hata screen iko inatoshea. Audacity kuambia auntie yangu kila siku, oh amenona amenona. Na tububu kumekaa tu Kwa kiti hata tukuona sura, lakini tume hata toshei kwa screen. Ah, wacha ni get ready. Otherwise ndio
For real Chemu. Aya Chemu, hebu jitayarishe mpaka how many minutes? Tuko 9:23 kama 40 minutes. Ati Mikebe amedu, ati ni mkubwa kushinda mdada for real.
Mtu kabumbu nilistuka. Hey!
Uone hata siku ya birthday yake alijificha, alafu coins zikagawanywa.
Ndio nilishangaa mbona anafanywa birthday kama sudo.
Imagine kando na hapo, it's a matter of huyu JB kwenda tu kwa live yake, wakiwapo na Diana, watu wote wataenda pale. But because JB is thirsty for coins, na I'm sure yeye ndo alifosiwe Mkeberero afanye birthday ili aweze kukula the coins. Unaona vile ni roho mbaya? Yeye ndo ako na njaa za coins but hawezi kuaccept. Unawezaje kufanyia mtu birthday na yeye mnaweza ukaenda ukafungua live, akafungua live yake, nyinyi mkikuja watu wenu watawaona mahali mko, they will come. Selfish. Selfishness. You're full of yourself. I know hata Mkebe alipopata hizo gifts alikutumia zengine. Uko na njaa wewe mwanadada mwenye tunakuona hapa mbele. Na sasa uko na mustache, mustache, mustache. Mshenzi wewe. Na njaa 200 kilo. Haizi tu kufuatana na watoto wadogo na uko na firstborn hata ameshinda ule mwenye ambao unasumbua huko kwa TikTok. Hata you can't even feel ashamed of yourself. Jiulizeni mbona mimi sipelekani na Hannah Benta? I have so many things to tell Hannah Benta but namuongozanga njia. Jiulizeni kwa nini mimi sipelekanangi na Sandra? Because Sandra ni mtoto mdogo sana, mimi ati nashindana na Sandra. Badala nimuonyeshe njia nimpatie wosia, ati mimi nakaa hapa nachambana na mtoto mdogo. Jiulizeni kwa nini mimi uchuzu watu? Ask yourself why. Aya, ni nani mwingine? Mimi nikikuona wewe ni mtoto mdogo mwenye ambaye nataka nikuongoze njia. Imagine mimi sitashughulika na wewe but nitakwambia reality. Always hata nimemtukana na Benta. Mara ngapi nikiwaambia mimi wa na Benta hata siwezi mtukana. Let me deal with the man. Because huyo mtu mwanaume wake ndo mwenyewe amemachua. I use my common sense because I don't even insult these kids, because at the end of the day tukiwatukana sisi wataonyeshwa na nani njia? Tukiwatukana sisi tuanze kuwaeka wataonyeshwa na nani njia? Huyu kazi ni kufuatana na wasichana wadogo, si Daisy na si rika yake, si Chemu na si rika yake, sijui sio nani, sio rika yake. Yeye kazi ni kuandama watoto wadogo, instead awaonyeshe mwelekeo. Yeye kazi ni kuwa put down na kuwafanya wa feel less. Umbwa wewe, mtoto wa malaya mwenye ambaye mamako anavaa sufuria kwa kichwa siku ya harusi yako, kumanyoko wewe. Unafanya harusi alafu unaenda kuteseka Ujerumani. Unafanya harusi unaenda kukaa kwa kiti. Unapata wapi nguvu ya kujiita housewife? Can I show you the meaning of housewife? Sijui nikuonyeshe ama nikutume uende ukaangalie video ya ma housewife. Do you even know the meaning of housewife? You are a slave. You are a slave. A housewife is there to take care of the husband and kids by monitoring if they are okay. Mtoto wangu amekula? Ndio. Bwanangu amekula? Ndio. Monitoring. Wewe unakaa hapo as a boss. Hiyo ndio ofisi yako na uko na wafanyikazi. If I call you a slave, will I be lying? Imagine umeenda kuchukua duvet. Hata si uletewe, umeenda kuchukua. And then you have the audacity to call yourself a housewife. Housewife utawakuta wamevaa nini ma tracksuit, wana jog pole pole kama ule demo anakuambia ana jog na umbo wake, eh? Ana jog. A housewife utamkuta ameenda family vacation. A housewife utakuta wana watch movie na familia yake. A housewife is a boss baby. Wewe unajiita housewife ama ni slave? Manyoko wewe. Takataka wewe. Umbwa mkubwa. Degeshonoka. Kichwa kama waru yenye ambayo iko na mabuu ndani. Ati unajiita wa housewife. Kwa bwana yupi uliyekuwa naye? Kwa bwana yupi aliyekuoa mpaka ukapata hiyo jina housewife? Hata wewe hauko kwa mahawara. Kwa sababu wewe unateseka to an extent, mwanamke mwenzako anataka kukuwekea maisha. Unakuwa rere.
Cause uko confused creature as much as you are biosexual. Sitaki kusema bisexual, biosexual. Asi biosexual. As much as uko biosexual, uko confused, unaangalia ni gani itakuletea chakula kwa meza. Nyoka wewe. I'm sure your elephantiasis mother akikuangalia kwa live anakupata unatukanana na watu. Anasema hii afadhali hii kitu ningeizaa ndizi, ningeenda ningeiweka kwa lori iende kauzwe huko Mombasa Kongowea. Imagine. Imagine. Hata sisi unaona hizo viti JB, hizo viti ni sisi ndo tulinunua na pesa ya TikTok. Naweza kukuletea nyumba yako ya kitambo ilikuwa na hizi viti. Let me show you guys. Number one, curtains zilikuwa hivyo. Curtains zilikuwa hivyo. Hii side nyingine ni ya blue, hii side nyingine ni ya grey. Hiyo ndo nyumba ilikuwa hivyo. Thanks to TikTok. You came to TikTok, ukaenda ukashonesha curtains. Next ni viti. Yesu, sorry. Ni samahani.
What the hell was that?
Oh, viti vilikuwa vimepotea bwana, nimevitafuta. Angalieni hizo viti. Angalia sasa, hii ndio ilikuwa nyumba yake. Take a look. Hii ndio ilikuwa nyumba yake. Thanks to TikTok. TikTok coins ndo zimemsaidia. Mwangalie hapo huyo bwana hayuko kwa akili zake. Bwana amepiga mavitu hapo, amepiga na mipombe, anakaa kama zombie. Imagine sana mdadisi mwanaume. Eh? Hapo ndo ameingia Ujerumani, hata mavi yake hayajanuka kwa choo. Hizo ndo nguo alikuwa anavaa. Thanks to TikTok imempeleka Shein, Shein, Shein. Thanks to TikTok. Who be this is JB Barangoto and the husband Salamanda. Angalieni bwana vile mikono maskini imekondonyona. Huyu bwana wacheni niwaambie alikuwa yuwakufa kama si zile matap tap. Unajua tap tap.
Zile dawa ukipelekwaga huko kwa ninio, kwa ninio huko kwa rehab. Unaenda unapewa zinakunonesha. Huyu kama si kupata mitap tap, alienda kipewa tap tap ndo angalau mzee ameleta mwili. Huyu mzee alikuwa yuwakufwa. Zile mitap tap, moja tap tap, msijifanye mwelewi. Huyu bwana alinoneshwa na mitap tap. Mwingine ni gani mnataka? Mniambie sahi ya kidonda. Haya. Ha. Ndio hiyo. Taira alimwambia mama, amka kwa kiti, ume oversleep. Nataka kupiga pasi. Ah, usinisumbue bwana, mimi nalala. Mama toka, nataka kupiga pasi. Ah bwana, achana na mimi. Akapigwa mpasi ya miguu na mtoto sha. Si alilala mlevi, anauliza nani anachoma nyama na sijui. Nani mguu wake unaungua. Ati nani anachoma nyama na sijui, na mguu wake ndio ulikuwa unaungua. By the time amekuja kurealize, unajua pia yeye ni mtu wa kupiga mavitu na majambo na makekes. Anakuja anakuta mguu wake ndio ulikuwa unaiva. Anakuta mguu wake ndio unaiva. Kwa magoti naye alifukuzwa na ule bwana na kisu. Alianguka na magoti. Unaona hapo ameshorodoka kwa magoti. Hapo ni kwa sababu ya kupigwa, si kupigwa. Ule bwana alimkujia na kisu wakati alikuwa amelewa. Hizi story anaambianga marafiki wenye ambao wanakuja wanamkuta, kumbe yeye si rafiki. Wakati wewe unamwambia, wewe unamwambia yako, unamwekea yake, ukimwambia anaenda anayasema. Sasa ni marafiki zake waliatoa nje. Nakwambia alikuwa yuasikia barbecue. Kumbe ni mguu wake unaoza, unanuka, unapikwa na huyo kijana wake. Huyo kijana wake sijui kama niko naye hapa. Anakaa kama venye anataka kukaa. Acha leo nimsamee huyo kijana. Maana nimemwanikanga mpaka hata nimechoka. Ali deal na mama. Leo acha ni deal na huyu mama. Mnaonaje? Si deal na huyu mazee. Mshenzi ananiambia ati amemalizana na mimi na tumeanza. Unasema malizana na mimi na tumeanza. Well, sikuachi nyuma my friend. Tuliingia hapa kwa ulingo mmoja, tunaenda na wewe sambamba vile inafaa. Na usijaribu kusema eti tunatumia clout yako. Kwanza wewe ni kisirani mkubwa Mendes. Guys, msikose kukuja kwa game ya Chemu saa 4. Huyu nani anaomba pesa? Mimi mwenyewe sina pesa, nikome. Anatoka wapi pesa? Anaomba mimi pesa, anatoka wapi pesa? Hata kama ni zangu. Twendeni nalo. Aha, nitafute ya nani? Ah? Tafute ya nani? Andikeni hapa haraka haraka saa hii tuko parting shot.
Hiyo.
Sisi tunatafuta picha. Si leo ni TBT. Ah, jana ndio ilikuwa TBT, leo ni Friday.
Hii kidonda jamani. Hey, auntie, hebu tu.
Hapo nitoe account yangu isikuje kaenda. Uje nionyeshe. Huyu ndo anauliza house tour. Mtu mwenye macho ameingia na ukimwi. Huyu hata anakufa January. Hata January. Tuko up May. Huyu anakufa mwisho wa mwaka. Mwisho wa Mei. Lakini hawa mama wana shida gani? Huyu hata anapata wapi nguvu ya kuongea? Surely anapata wapi nguvu ya kuongea? Oh my God. What is this?
Kama si Twende mbele,
Ai. Ebeke mwana, mtu ako na stretch marks kama geographical tongue.
wanawake wamebarikiwa miguu mizuri jamani, I say.
Mtu ako na stretch marks kama geographical tongue. Ngojeni niwaletee. Mimi hawa watu sijui wana shida gani ya kia Mungu tena. Si ufiche tu picha zako kabla hujaniongelesha, bro. Ai, Yesu. Mtu ako na ma stretch marks kama geographical tongue. Sura.
Hey, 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 hey.
Who are these people? Niambieni kama nadanganya jamani, kama Mungu wangu. What are these? Surely huyu anapata pesa nguvu ya kuongea. Huyu anapata nguvu ya kuongea. Like seriously, mtu ako na stretch marks kama geographical tongue. Macho yameingia ndani kama volcanic crater. Delila, wewe unaongea nini na wewe ulitombwa na Johnson na akakutoroka? Hey, ama nafikiri sijui story yako. Delila, wewe ulitombwa na Johnson na akakutoroka. Mili, Delila anaitwaga Mili. Delila aka Mili. Wewe si ulitombana na Johnson wakati mlikuwa mmeenda kwa anaitwa Joe Mbaba, anaitwa Islando Prezo. Ama si wewe? Ukaenda ukamlia Johnson pombe, ukataka akutombe, ukatombwa na Johnson akakutoroka. Mili, wewe ni bipolar, unaniongeleshea nini? Surely. Johnson mwenyewe anasema umejaza zechoje zile hizi wa malaya anafanyanga surgery, hata ni balaa. Hebu niongeze volume. Oh Jehovah. Ah.
Surgery ni yangu.
Alice, si, wewe, nani Mili?
Inakuashia nini?
Wacha nikwambie kitu kimoja.
Mili ulitombwa na Johnson umbwa eh.
Mwakuma katika wanawake ambao wana pesa, sikiza.
Swale.
Ngoja.
Swale.
Johnson alikutomba na niko na evidence.
Stop. Nirekodie, nirekodie.
Ah, huyu Delila, nimekwambia huyu.
Mili, niko na evidence umetombwa na Johnson.
Okay. Deal with her.
Sawa, ni sawa. Nimekubali.
Mili ulitombwa na Johnson.
Swale.
Mili, Johnson alikutoroka.
Nirekodie.
Na
Nirekodie.
Ulikuwa mmeenda kwa Islando president.
na Johnson, wacha nikwambie kitu kimoja.
Urekodiwe nini na bwanako alikukataa?
Nirekodie, haina shida.
Urekodiwe na uliachwa.
Hawa ni wanawake ambao
Ulirekodiwa, unikurekodiwe na uliachwa.
recording, it's okay.
Na huyo bwanako muhindi alikuacha.
Sawa, nirekodie.
Wakwenda huko mbwa malaya mkubwa wewe kumamako wewe.
Nirekodie.
Wewe uliachwa. Uliachwa. Mili uliachwa na unakaa kwa apartment.
Usimjibu Delila, umesema ni record, usimjibu.
Mili uliachwa. Ulimwita Johnson ukampeleka kwa Islando president akakutoma na akakuchukua video.
Wewe wacha nikwambie Mwakuma, achana na Milly, achana na
Uko mute, baby girl, uko mute. Baby girl, uko mute.
Mnanisikia?
huyu mwanamke leo kushindana na
Eh, sahii uko sawa.
huyu Mwakuma aweza shindana na Delila. Yuwaweza shindana na huyu? Hawezi shindana.
Mwambie akuonyeshe Screenshot nilimtumia 50,000 na nikaireverse.
Hawezi shindana na Milly.
Nimekuambia Swaleh, mwambie Milly kuonyeshe screenshot.
Sitaki kuonyesha.
Nilimtumia 50,000 na nikaireverse.
I want to be shown anything. Wewe unataka kutuonyesha house tour, ye hatuoneshi anything. She will not show us anything unless you show us your house tour.
Mwambie Milly aonyeshe kabati yake, nguo zimegoroka.
Alafu Milly akupeleke mpaka ile gari anaopeleka. You don't even drive cash car, my friend.
Anatembesha gari gani? Na anaenda na Uber.
Cash car. It is not kama ile hapa watu wanapeleka magari ambayo yamelipwa cash, magari ambayo I want you to understand this.
Ati Milly anaenda na Uber, anaenda na magari yake. Guys, ati Milly ana gari.
Na wanawake ambao hawa, achana na wanawake matajiri ambao kwamba huwafiki level, to their level.
Milly ana gari. Na mimi sijui.
You don't belong to their level. Milly hata kama ni malaya atombwa na watu wa kisawasawa, hatombwi na vijivulana vya kishogashoga kama vile wewe.
Mnanisikia?
Milly
Yeah, uko sawa, nakusikia.
kutoka hapo utabagua 200,000, 100,000, 300,000.
100,000.
Si wewe mwenye uchukue coins za TikTok uje hapa uje like seriously, no, that's not Milly.
Milly, mbona umeenda chai? Umeenda kumpigia Johnson.
That's not her. Huyu ni mtu ambaye hata kama atafanya umalaya wake venye unasema ni malaya wewe Mwakuma, anatombwa na wanaume wenye kisawasawa, wanaume wenye pesa
Johnson.
wanaume wenye kumpa vitu vya kikweli pesa.
Johnson.
Akiomba sijui 100,000 kwake ni upuzi, ni ushoga. Huwezi fika maisha yake. Ile gari anaopeleka yeye huwezi peleka wewe Mwakuma. You will not even.
Let me tell you, Milly anazungukaga na Uber. Ako na bwana Mchina alimuacha. Amewekwa kwa apartment, anaangalia hao wa China watoto. Alimchukua Johnson kwa sababu alikuwa anataka ni kwa rafiki yake, nikakataa. Nakwambia wakaenda kwa Islando Presdo, akadinya huyo mwanamke na akawachwa. Na sitaki kujua nilijulia wapi. Na mimi siongeagi na Johnson. Islando Presdo ni best yangu hivi. Huyo dem si eti ni kabaya, but akigeuka surgery hivi. Ngojeni niwatafutie Milly. Amepanic mpaka ameenda chai. Mimi mtu asijaribu kuniingililia. Una nini? Amefuta hizi video zake. Milly, kwa nini unajiita Delila? Ameweka private. Hebu nendeni mkaniangalie kama mnapatia picha yake mniletee. Oh, Futaro. Durudududu. Ah, la, la, la. Nipa, nendeni kwa Delila. Hebu angalieni haraka. Let me tell you about this woman. Alikuwa anataka sana ni meet. Ananiambia baby come, sijui ni mimi kauliza kwani msichana ni straight ama ni mzigzag? So kuna demu mwingine mimi mtumia pesa na hiyo pesa ni ya biashara. Anaitwa Milly na huyu Delila anaitwa Milly. So nikamtumia 50,000 from the bank. Guy, nikakuta ni huyu Milly nimemtumia. I had to reverse the money like nobody's business. Wacha nitafute wanaume, tutakutomba, tutakufira, tutakujui nini, utanijua mimi ni Milly, sijui nikamuuliza na pesa yangu utakuwa umenifanyia nini? Ulikuwa unataka hiyo 50,000. Uzuri alikuwa amelala fofofo. So account bank kaniambia ilikuwa Equity, kaniambia akiwa ametumia partially tutachukua zile zenye ambazo hazijakuliwa, but lucky enough alikuwa amelala. 50,000 yangu ilirudi na niko na evidence. Akatae na alienda akaambia Johnson hiyo story.
Mimi kuja plot anaseti najificha. Mimi nikifika najulikana. Mimi nikifika nimefika. Mimi nikifika nimefika. Milly anapenda kushindana na mimi. Milly, me I'm not a prostitute. I'm a church girl. Wewe Delila, mimi I'm not a prostitute. I'm a church girl. Mark you. So stop comparing yourself to me. Ulimit Johnson wa nini? Na unaenda kumwambia Johnson story zangu mpaka kaboeka na wewe. Mwakio, Mwakio, Mwakio. Unaenda una meet mwanaume, unataka kulala na mwanaume, unanitajia nini Milly? Achana na mimi. Na hujai nipata ndururu yako wewe. Hata mimi nimeshangaa ati Swaleh anasema una pesa. Umemwambia Swaleh kenye kazi yenye unafanya? Delila. Umeambia Swaleh kenye kazi unafanya? Hii ndio filter yake, anatumianga hii filter huyo mwanamke. Unaweza fikiri ni mzungu. Hii ndio filter. Na she wants to be like me. Mi sijafanya surgery ya matiti. Mi sijafanya liposuction. Me, I don't sell myself. Hii ndio filter yake. Mimi nitoe filter. Me, I'm beautiful without filters. Hizi matiti hizi lazima tutazikamua. Hizi nisipozikamua ni teni nganga. Zimelala. Matiti zimelala. Matiti zimelala. Hey. Imagine mtu amelalisha matiti. Alipoju anavaga, unaona zile blada, ngojeni niwaambie. Let me tell you. Mnaona zile blada za kufunga? Swaleh ufungaga na anavaga boob top. Yes. Hapa alikuwa hajavaa na kujua kama nitamuona. Angalie hapa kuna filter yoyote. Sura yake hivyo hivyo. Matiti yake amelala kwa kifua. Anafunga boob top. Anafunga blada bandage. Alafu anavaa boob top juu. Angalia vile matiti yamelala. Ngoja nichukue screenshot niwaonyeshe. Ngoja nichukue screenshot niwaonyeshe ya saa hii. Saa hii tu. Saa hii. Kwa sababu unajua yuko hapa. She dwells in me. Saa hii tu. Ndio msione kama nadanganya. Ya saa hii. Ya saa hii tu. Yajichora huyu. Huyu baby girl anajichora. Ya saa hii. Saa hii tu. Angalieni hapo. Hiyo ni nini? Angalieni hapa katikati. Mwanaume gani anatengeneza shape ya matiti? Yamelala. Angalieni tu hapa katikati. Chemu umelala, nikupatie hii picha uweke watu katikati. Hii ni ya saa hii tu akiwa hapo live. Saa hii hivi. Angalieni hapa hivi. Ngojeni nionyeshe ni wapi naongelelea. Hii ni ya saa hii. Angalieni hapa. Angalieni hapa hivi. Hapa. Hii ni ya saa hii. Angalieni. Aya, ngoja, ngoja, ngoja. Ngoja, Mungu wangu. O Jehova. Wewe Swaleh na matiti. Ai. Maskini mtoto wa watu. Oi Jehova, Swaleh wacha kujaibisha Mungu wangu. Ui. Haya, hii ni ya saa hii. Niambieni. Huyu yuko sawa kweli? Mpaka hata nimesikia kutapika. Angalieni tu nyinyi wenyewe. Mimi sitaki kusema na kelele ya mtu. Hii ni ya saa hii. Tena anaja Ana justify na anajianika. Angalieni tu wenyewe. Niambieni kama nimemwekelea matiti. Niambieni kama nimemwekelea matiti. Mwanaume gani ana nyondo? Jamani, sisi ni nyondo. Aki wamnunulie tu Swaleh bra. Yaani mpaka akifanya hivi matiti anachora curve. Hii ni size gani? DC ama CD ama DDDDC? Mimi siekelei mtu na sitawahi ekelea mtu. Hii ni screenshot ya saa hii. Nikiwaambia Swaleh ni msenge anafirwa, mtakataa? Niambieni tu ukweli. Hii ni DDDDD. Wamama wenye kuvaa bra. Hizi ni DDDDD. Yaani mtu ametenge, yani matiti. Just look. Mwanaume gani anakaa hivyo? Let us be honest women. Mwanaume, yani sijamcrop, not cropping, sijam edit, sijamfanya anything. Nikiwaambia huyu ako na matiti nitakataa. Just look. Angalieni matiti. Angalieni nyondo. Huyu si msenge huyu. Huyu hata huyu shuali unapata bi nguvu ya kumwita bwana. Na saa hiyo amevaa blada. Saa hiyo ni blada ameweka. Saa hiyo amefunika na blada na amevaa boob top. Bado matiti yanaonekana. Msenge huyu. Yafirwa. Simu muangalie. Mimi sijamwekelelea. Yes, ndo ako na jeans za kike. Amezikaza nyondo lakini hazika Guy amekaza plada lakini nyondo zimekataa. Nimewambia asimame akivaa dera. Sasa huyu dem anafaa tumvalishe bra DDDDDC 42. Hizi matiti tutasimamisha, na nimesema hivi, hizi matiti lazima niletewe maziwa. Hata hizi ndo zitaniletea maziwa hizi matiti. Hizi maziwa hizi zinyonywe mpaka zililetee maziwa. Avae dera ya kwenda wapi? Dera kivaa yaingia yote kwa mkundu, shimo liko. Amebeba shimo va mkundu wa baba yake. I mean, why am I dressing a bastard, to be precise? You know this guy is a bastard. Why am I dressing a bastard? Si mlikuwa mnasema namuogopa? Mbona bado namuaddress? Si niko Mombasa. Mombasa ni ndogo sana. Nimemwambia siaje. Sieni mdume yenye nyondo. Special case Taira kuja nikutambue. Taira Swaleh njoo. Angalieni matiti. Matiti ameshika mwenyewe matiti yake. Huyu ameshikisha. Ni matiti yake ameshika. Oh my God. Asi ni matiti yake ameshika. Mtu ana matiti makubwa, kanyonyeshe mtoto huko. Wewe ndio unanyonyesha we mbwa. Mimi hata sina matiti makubwa kama hayo.
Mimi ningekuwa na mwanaume na matiti makubwa kama nampiga mateke. That's why I love my men slim. Yaani mtu anapiga matiti hivi mpaka imechora curve. Alafu mbwa yuko hapa kwa live yangu yanisikiza. Kwani umeishiwa na maneno? Nimekuambia mimi nitakubuli wewe. Swaleh. Nitakubuli. Oh, nijui wewe. I will even pay people. I will pay people to follow you. You don't know me. Mi sitembei na miguu. Mimi sitembei na miguu kama wewe. Situmiangi bodaboda. Wewe unatembea na miguu, unatumia bodaboda. Yaani wewe, mi ukuachia tu. Uliza Johnson atakwambia mi ni nani. Wewe si wajifanya ati wewe sijui ati wakwali kwanza sijui nini. Mi ni mwanamke. Uliza kina nanio, kina wana, wacha nikwambie majina yao ndo usikose kuwajua. Kina Bella. Waulize mi ni nani. Go and ask them mi ni nani. Go and ask them. Nakwambia nenda waulize. I will use my money to stalk you. Na mimi hautainipata. Na hata unaweza kuta niko hypnotica na nimekuonyesha niko hypnotica na huwezi nifikia. Try me na kuvunja hiyo miguu yako. Try me. Mimi nikitembea natembeaga na DCI. I pay a DCI. Try me. Hata sijui nimekwambia wa nini. Try me Swaleh. Na leo nakuja Hypnotica. Ndio utajua mimi ni mwenda wazimu. Try me. Try me. Kama huyo unataka huyo malaya wako, huyo hawara wako na huyo mtoto wako akuwe kiwete. Try me. Ndio utajua mimi ninaitwa Penina. Nimekwambia try me. Wewe unijui. Mulizeni Johnson kwa nini alihangaika mpaka akaenda Nairobi. Mimi nakubuli tu. Na si eti niko serious. Mimi sijuagi kutoa mtu uhai, sijaijua. Lakini kubuli tu nikutatize. Napenda sana nikibuli mtu napata orgasm. Kama leo vile nimekubuli, nimepata orgasm, ni vile tunanyesha. Ni vile niko on my peas, on my periods, but kama singekuwa on my periods ningejitomba kwa sababu yako. Nimekwambia nitaingia Hypnotica na ja live muone, alafu ukuje. Yes. Walai tena usijaribu kunifata wakati niko ndani ya gari. Don't. Na kuvunja hiyo miguu yako. Na kuvunja tena, nitakuwa na rekodi nikikwambia usinifate. Na maneno yangu acha niyanyamazie ndo usikuje ukaogopa. Na yani sikuvunji, yani kukumaliza, yani nakuperesa tu. I know how to do it. Yani ni kutrige tu kidogo. Wewe ukae tu OC wiki moja na sikulipi hata single kobo. Mimi sitembeagi na bodaboda. Sitembeangi na bodaboda wala Uber, for information. So nimekwambia wait guys, mkiniona Hypnotica nitamuita Swaleh. Si aliniambia nikienda siku yoyote nimwambie be ready. Be ready. Nimesema be ready. Na mimi club yangu naendaga ni Hypnotica. Siendangi kwa wengine, but be ready. Nimesema nini? Be ready. Madamu yeye ndo ameniitisha na uzuri nimerekodi akisema nikienda nimwambie, sidhani kama hapo kuna kesi.
Nitahakikisha nimeweka baba ya mtu chini ya kitanda. Na sitakuvunja hiyo miguu vizuri. Juu nikikuvunja huyo bastard wako hatakuwa na baba mlezi. Kuna mali, kuna pati ya miguu nitapita nayo kwako na gari. Nikuperese tu hivi pyu. Nikuangushe ile side nyingine. Nimekwambia try me. Sibandi boda boda kama wewe. Na let me tell you something about me. Mimi kuniona ni ngumu. I have a tinted car and I don't walk with one car. That's the problem. Na mimi nikitaka munione naendanga hivi, nikitaka msinione natumianga abaya. So mimi kuniona it's not easy. Wasikia Swaleh? It's not easy. But that time, the moment I'll be in Hypnotica, nimeambiwa ni shut up, sawa. Let me shut up. But wacheni niwaambie, let the show begin. Ndo tutajua katika mimi na yeye nani mwanamke. Tutajua. Tutajua. Ngare mimi situmiangi mabouncer. Na si kwa ubaya. I always tell people they think that I'm kidding. Mimi natembeaga na Msomali. Na msitaki kujua ni nani. Ili nitakupiga ngumi, haya sawa, nimeacha. Mimi nalipiwanga protector. Naambia nini mimi? After wamama wa Facebook wanionyeshe kivumbi, nafikiri mimi utembeanga hivi hivi. Alafu Swaleh wafikiriaga, Swaleh wanionaje lakini huyu Swaleh. Alafu Swaleh ananiambia mimi nimuonyeshe ustua. Nimekoma. Sawa, okay, sorry. Sorry, sorry, sorry. I'm sorry. Let me go to the toilet. I'm sorry. I'm sorry. So ujiulize hizo siku zote watu wamenipangia, mbona sijaishi kwanga? Naenda kukojoa. I'm coming. Aya, nimerudi. Mala anasemaje? Nitakupiga we kamera. Piga ngumi ya matako. Nimerudi. Boobsomatic, anaitwa Boobsomatic Swaleh. Boobs, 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 boobsoma. Ngojeni tumweke tumsikie anabwekaje. Ubai wataka kunisikia mimi naongea nini?
Sawa, unaona huyu Delila hapa chini anaitwa Milly, we were friends. But mahali nilikosana na Milly, alikuwa anataka kuniingiza kwa kesi yake yeye na Mwakio.
I know.
Mi na Milly hatujui kulana.
Yeah. Na Mwakio anaongea vibaya.
Hatujawahi. Alivyoanza kuniambia sijui story wewe mpigie Mwakio.
Anasema wewe ulimwambia eti umekulana na Milly.
Yeah.
Sasa kwa nini nifanye niende nilale na mwanamke afu nimwambie nimekulana naye? Kwani mimi ni mjinga?
Ndio nimwambia Milly ni urongo, maanake najua Mwakuma kan
Ai.
Amesema umesema mimi naekwa na Wahindi, sijui naishi kwa factory.
Tena ulisema
Chiki Chicks request.
I didn't say that.
anakojoa kwenye beseni, hapana kukaa Mwakio.
Uongo. I didn't say that.
Ai.
Stop
Mimi
Sijui nimewekwa na
lying.
na Milly hatujai kulana.
Wahindi.
I swear to God. Mimi na Milly hatujai kulana. Milly was my friend but
Niwaambie kitu, Johnson, Milly alikuwa anataka kulala na Johnson. Sasa wacha nisopoe. Johnson akamtoroka Milly. Milly is a psycho. She's a psycho.
kesi zikiingizwa anapenda kuniingiza katikati.
She's a psycho.
Siongee vitu vyake bila kunitaja.
Eh, nakunywaga ya pombe yenye ulininunulia wewe
She's a
Wewe ngoja Chiki Chicks kidogo mute.
mshika kichapo.
Chiki Chicks mute please.
Mbona napenda mimi mbona simtajaji? Yeye kila siku akiongea vitu zake ni lazima niweke.
Johnson ulinitaja juzi na nitakutaja mpaka ile siku nitamaliza pesa yangu kwako. Juu hujai nilipa deni yangu. Twende nalo.
Kama mimi nilikuwa mimi okay, mimi I was still, acha nikwambie, mimi nikikutana na Mwakio ndo mwanamke ambaye nimedate mkubwa.
Kwa pesa.
Kama ni ugonjwa basi si yeye ndo alinipea.
Kabisa.
Sasa kama ni ugonjwa ni yeye ndo alinipea because mimi hata simu naweza pima, hata naweza wewe Swale, tunaweza toka hapa tuende tukapime live nikiwa hapa hospitalini.
Kabisa. Ngoja nikwambie Johnson, nimechukua rekodi, ngoja nikwambie Shinyanga, amesema eti wewe na uvivu wako ulikuwa badala ya kwenda kujua chooni, eti umezoea kukaa wewe unakujua kwenye mikebe. Is it true?
Uongo. Ngoja nipige Johnson. Don't make me talk to Johnson tonight. Don't make me. Don't. Wait. Unakata. Shika. Nisema umekojoa kwa mkebe wa kazi gani? Wasidanga. Mimi nimesema Johnson anakojoa kwa mkebe. Mimi. Ngoja atoke hiyo live. Atashika simu yangu. Wache nikwambie Kamel, wache nikwambie kuna siku ile siku tu wewe Kamel kuja kutuambia sijui kuhusu Johnson game nini nini. Tukaenda huko. Imagine Swaleh anamuuliza Johnson umerudiana na Mwakio. Swaleh akani block kwa Johnson. Huyu si ni mninio.
Nimewekwa sijui na mimi ni caretaker.
Nani Kamel umeblokiwa?
Lakini acha nikwambie, mimi sitaki, acha nikwambie.
Swaleh, nitampigia Johnson na nitaongea naye.
Walini your life, uko na maisha yako, achana na huyu mwanamke.
Wache nikwambie, you are wasting your time.
Huyu mlianzanaje? But atakuletea shida. Huyu mwanamke huyu.
Swaleh, nitampigia Johnson.
Mwambie mimi ndo nakuletea shida. Na nijua kweli, si mwambie.
Amekupigia simu.
Yes, amenikatia, yuko hapa.
Swale, mwambie Mwakio.
Angalia.
Swale, mwambie Mwakio tabia, unaona, acha nikwambie, mimi najua.
Amenikatia. Ngoja utaona akishika.
Acha nisikie. Mimi siogopi, nasema kitu hapa. Nasema kitu hapa kwa live yako nime.
Johnson. Johnson, utashika simu yangu by fire by force.
Mbona ina kelele?
Nyamaza aje.
Tell them the truth.
Aje Johnson amalize.
Mbona ina kelele?
Shenzi wewe.
Kuna mtu Swale aliniambia, unaona hizi recordings alisema sisi ni kuna ugonjwa nini nini. Mimi sijamwambia kuna ugonjwa. Naweza mfunga na hizi recordings.
Umfuge nani?
Mbona ina kelele?
Johnson, tell the people the truth. Acha ujinga wewe.
Sasa wajua Mwakuma bado wewe Chiki Chicks please, Chiki Chicks mute. Tunaongea Mwakuma bado anakutaka.
Johnson, tell the people the truth. Don't joke with me.
Na Mwakuma ako obsessed na wewe.
I go obsessed na mimi.
Unajua mwanamume anaweza
Ina kelele.
Mimi niko obsessed na Johnson.
very obsessed.
Hey.
Hebu guys angalia ni mwanamke mzima mzee ndio kwa kidate na kijana mdogo guys.
Na bado tuna date.
Kijana wake maradhi maradhi magonjwa magonjwa akasema oh sijui ni ugonjwa gani.
Wesley.
Huyu Mwakuma huyu mmoja.
Ngoja.
Sikia, Swale.
Ili
Wesley uko macho? Wesley fungua mic. Wesley uko Wesley ongea.
Yeah.
Johnson ananipigia kama huwa anipigiangi.
Mara mingi sana.
Nyamazi hapa. Shenzi. Anaongea nini maumbwa?
nawe Johnson anakutaka nawe. Kwani hujui kama yakutaka?
Ai.
Don't you know that she wants you?
The problem is, okay, sikia, Swale.
Johnson ongea vibaya.
Mimi nachukia.
Anakukosanisha na kina Delila, imagine.
Johnson ongea vibaya.
Chukia ni kwamba kila saa akiongea ananitaja. Akiongea kitu kibaya ni Johnson amesijui amefanya nini. Johnson mbona mimi sijamtaja?
Hajawahi move.
Yeah, by the way.
Yaani ona hata kama angekuwa na muaddress Milly, angenitaja, angeongea vitu zake. Oh, Milly this, Milly that. Mbona sasa mimi aanze kusema Johnson sijui nini?
Johnson
Huyo atakukosanisha na watu wako wa maana. Sasa Mwakuma ni mtu aweza jifananisha na wewe na Milly Johnson. Mwakuma iweza maisha ya Milly. Mwakuma iweza maisha. Sema ukweli Johnson, you met
Manze, mimi hata nashangaa manze.
hawezi kujibu.
Mimi nashangaa sijui Mwakio kuna shida gani.
Swaleh, Johnson hawezi kujibu.
Ameshaniongelea vibaya, ameniharibia mpaka kwa mtu wangu, but tuachani, mtu wangu tusharudiana naye. Ashaniharibia mpaka sijui anasema sijui nini, vitu hata vieleweki.
Mimi
Mwakuma kula chuma hicho. Na ubonge wake angalia vile na lips zake kaa kuma ya ng'ombe kumamako mtoto wa malaya wewe.
And then Johnson is a nice person. Hiyo time tukimeet wakiwa wote na mafriends wake,
Wacheka. Na
huyu ndo anasema anataka kunipiga.
hakusema about Mwakio, hakusema about anything.
nimeshindwa kufanya surgery. Lips bila lipstick
Haja move on, bado yamtaka Johnson. Yamtamani.
Hiyo time acha nikwambie, unaona hiyo time tukimiti na Milly, mimi nilikuwa na mabeshi
Huyo mwenye anasema namtamani Johnson ni huyu.
Mwakio,
zangu.
and she even alikuwa hata ongea about wewe. He was minding his own business na hata alikuwa anakunywa pombe. He was so stressed by the way, wakiwa na mabeshte wake.
Huyo mwenye anasema namtaka Johnson.
Unaona
mtoto wa malaya, mtoto wa malaya, ngoja nimweke.
Alikuwa na stress juu yako. Alikuwa na stress by the way juu yako. Tunamwambia just calm down.
Swaleh, acha nikwambie, unaona hizi vitu Mwakio aliongea hapa kwa mitandao, unajua zimeniharibia sana manze. Acha tu nikwambie.
Mwakuma chukua screenshot hiyo, ona kitambi hicho.
So Mwakio, can you just sometimes relax and try?
Mwakuma chukua screenshot kitambi hicho.
Usiharibu relationship na kila mtu.
Chukua kitambi.
Ai.
Kitambi hicho nakupa Mwakuma. Mtoto wa malaya.
Johnson achana naye, haja move on yule mshenzi, hana kitu, hana jipya.
Ongea. Nataka kwenda gym, Swaleh.
Ah, ongea
Screenshot.
Ai, mimi manze, mimi sitaki maneno manze.
Shanikwa. Si hapa tuko kwenye Bible side, tuko kwenye advice Shanikwa.
Johnson, mimi
Screenshot.
Kama ongea ongea.
Johnson alikuwa na mabeshte wake by the way.
Bladili Johnson mute na wewe. Ah,
Siku ya birthday yao. Sijui.
Wesley, mbona mimi nanyamaza tu?
Ila leo kakea followers wake.
Hey. Mimi sitaki kumharibia.
Swaleh leo power aki.
Salamu alaikum Swaleh, my brother, everyone.
Yeah, I believe in my guests. I must protect my guests.
Mwelile tulia.
Lazima ni protect guest wangu.
Okay, nimenyamaza.
Hakuna guest wangu atatakiwa hapa mimi kuangalia.
Swaleh, salamu alaikum.
Delila, achana na hiyo story.
Yeah.
Walaikum salam sisi.
Mambo poa brother.
Hai.
Eti grateful. Grateful which advice? Yaani grateful wewe ndio utaishi milele. Grateful. Nikikufa nitakufa peke yangu na nitazikwa peke yangu grateful. Eti Swaleh, all fun and game when you will be unable to live the future.
Hapo sasa.
Kwani wewe ndio utaishi milele?
I swear I cannot zoom people with 200 and 200 people and I have 300 and fucking whatever. Wao ndo wani zoom sasa. Johnson. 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 Usinichezee wewe. Mimi nikuharibie na mtu wako mimi. Mimi sina haja na wewe. Johnson. Mimi nikitaka kukuharibia wewe na kuharibia with evidence. You know me. Ngoja nisikize nyimbo moja. Ni gauge. Uliruka huko juu kwa ninio, kwa dirisha ukimtoroka Audrey.
Angekumaliza sasa hivi tungekuwa tumemalizana na wewe. Bitch boy malaya. Rasta zilikuwa waza, wacha nikwambie. Nakuletea video zako na kuanika kwa peji yangu. Rasta zilikuwa zinangolewa moja moja, maana una mbolea kwa kichwa. Umejaa ukimwi kwa kichwa mpaka rasta zako zinangoka. Kuma mamako nyamaza wewe. Bitch boy matako, bitch boy umbwa, bitch boy mwenye unapigwa na mwanamke. Wewe ni wapata kwa njia na kufira kumamako na kufira na kisu kumamako wewe sise. Ngoja niende kwa disco matanga nikachukua hizo picha. Ndio utajua mimi ni chizi. Wewe unaongea kama nani wewe? Kuro wewe. Kuro wewe wa Audrey unaongea kama nani? We Kuro sise nakuuliza unaongea kama nani? Unaongea kama nani? Ngojeni niwaletee picha za ameshikilia tembe ARV ya Audrey akimexpose disco matanga. Wewe unaniambia nini huyu? Mbwa yeye amesaidiwa na Luik. Alienda akamtia vidole anaitwa nani yule Bella kwa train station. Niko na hiyo video. Alimtia Bella vidole kwa train station kumamake. Alimtia Bella vidole kwa train station. Na kuletea hiyo video ndio utajua mimi ni mshenzi wewe. You woman fankulo, unatombwa na mtu ana ukimwi HIV plus plus. Huyu hana maisha. Malaya umbwa kumamako. Dadako amefirwa mbele na nyuma kwa sababu ya maisha yako. Kuma mamako sise. Sise kuma la mamako msenge mwenye yako watamu. Kuma mamako mbwa wewe. Audrey amekupiga. Niko na video zako nitakuanika wewe. Mjinga wewe, mdomo umeoza wewe. Ukimwi wa hali ya juu. Kumanyoko wewe. Takataka wewe. Kumanyoko, mdomo umeoza wewe. Malaya kiwete wewe. Ukimwi wewe. Audrey ndo amekupatia maisha Swiss. Audrey ndo amekupatia maisha Swiss. Audrey, ungeua hii mbwa hii. Afai kuishi. Mbwa yeye anakuja kulilia Facebook eti oh, Jordan amekula pesa zangu. Oh, Jordan hivi. Oh, Jordan hivi. Mwangalie malaya wewe, fankulo. Sise fankulo wewe. Fankulo wewe na mamako. Fankulo wewe na bastard babako. Kuma la mamako. Kuma la mamako wewe sise. Kuma la marehemu mamako. Kuma mamako wewe. Ukimwi, ukimwi, ukimwi. Umbwa wewe. Bloody fucking. Ulidungwa kifua. Nitaleta mpaka video yako. Nitaleta mpaka video yako wewe ulifanyia operation. Malaya kiwete. Na rasta zako zenye hazina mbolea. Audrey alikuwa anazivuta hivi, anabaki na rasta 6 kwa mikono. You have artificial dreads. Takataka wewe. Wewe unaweza tia nani mimba wewe? Umekaa na Audrey for 10 years na hujamshikisha mimba. Kuma la mamako wewe. Mwafrika matako. Umeenda kutafuta mzungu sababu unataka makao. Beach boy wa kunuka matako. Beach boy wa kunuka mavi. Beach boy mwenye ukimwi. Una ukimwi wewe sise. Mwambie huyo demu wako ni punta. Punsa. Mwambie huyo demu wako ni fankulo. You are sleeping with someone who is HIV. Fankulo wewe. Punta. Kumamako wewe. Nguruwe mkubwa. Punta wewe. Punta. Sise, wewe na yule mwako nyo ni mapunta. Leo nitawanyanyua ndio mtajua mimi ni malaya mbwa. Mkulo. Mavi wewe. Mtu ameanzia nywele huku nyuma kama malaya mwitu. Huyo bibi yako, huyo mwanamke umelala naye hapo ni nguruwe. Nguruwe imejaa ukimwi.
Anaitwaje huyu? You punta woman. Punta, punta hai. Luik, niletee video za Sise. Ameshikilia ile dawa ya ARV hivi ya Audrey. Mimi najua mimi wamenyamaza, mimi wananijua mimi. Mimi na deal na kila mimi by the way najiamini. Angalia kama kuna mtu hapa ameingilia vita vyangu. Hakuna. Mimi najiamini bwana. Mimi najua kutusi. Hiyo ndo Mungu alinipa. Na Milly, and as for you Milly, let me tell you something. Ulimit Johnson, mukaenda kwa Islando, mukapanda kwa Uber na Johnson, ukaanza kupiga nduru na Uber driver. Johnson akakataa kushuka, wewe ukamwonyesha mpaka Johnson ile flat unakaa. Johnson akaenda akakuacha huku tombo na Johnson. Jiulize nilijulia wapi? Johnson nilimwambia huyo mwanamke ni psycho, anaweza kukudunga mpaka kisu cha matako, kama vile sisi alidungwa kisu cha kifua na Audrey. Imagine sisi alipigwaga chupa na Audrey. Huyu sisi anaweza niambia nini? Wakati wanaume wanaongea yanafaa azipa. Mtu kama Audrey anampiga sisi, mimi sinamkelia tu hivi, anatoa pumzi na tunasema RIP. Tunamzika kaburi moja na huyu mtoto. Imagine Audrey anapiga huyu mwanaume, sisi alikuwa anamshika hivi, tunasema ai, mwache mwache. Audrey anamwarasa. Audrey akibaki na mkono hivi, anabaki na dredi 5, dredi 1 2 3 4 5 kwa mkono. Wakati ule walienda wa nani, Jordan akaenda kamfira Otile, Otile akahara, huyu naye alienda alipigishwa sambusa, akapigishwa chapati, maharage, alafu nywele ikatolewa. Sijui alikuwa anakula hiyo nywele kama asparagus. Nani anapiga simu? Nyinyi mna bahati, watu wangu wana huruma. Mama huyu mtoto amenyamaza, akiongea namwekea mtoto wake. Swaleh, wacha nikwambie wewe uniezi, utaenda uletee sijui nani nani nani. Alafu mimi nawatukana wote. Seti naogopa. Mimi Swaleh unanijua lakini. Eti Swaleh wewe uwezani na pumzi yangu. Imagine tangu nimeanza kukuchamba, wewe umeleta maumbwa wote wanichambi. Maumbwa wako wameingiza mikia kwa mkundu kabla. Oh, wacha tumweke sauti. Sawa sawa sawa.
Acha nikwambie kitu kimoja Mwakuma. Mimi siwezani na pumzi zako, lakini Mwakuma nimeshakwambia kama wewe mwanamke kweli una kidume cha simama na una matiti ambayo yalitoka maziwa, toka leo uende klabu fulani ndio utajua mimi nawezana na pumzi zako ama siwezani.
Kumbe yuanisikia. Kumbe yuanisikia, haizani na pumzi zangu huyu. Haezi. Uwezi. Uwezi.
Toka leo Mwakuma nakwambia tena tena, najua toka Mwakuma wewe.
Nitoke niende. Yaani Swaleh, ngoja nikuulize swali.
Hey, hey.
Mimi Penina nakufata wewe.
Mwakuma nimekudea.
Nimekwambia hivi.
Mwakuma, pin location yako baadaye. Leo siku za raha, pin location yako Mwakuma.
Nimekwambia hivi.
Pin location Penina Kimeru Makuma.
Nakwambia ngoja sawa sawa, sikiza.
Pin location. Pin location Shangingi Mzee. Pin location ni mtoto wa Malaya.
Si unataka ni pin location?
Pin location kuma ya mama.
Nionyeshe kuma ya mamako ikiwa kaburini.
Punta. Punta fankulo.
Ni ati punta fankulo, si ananifatizia huyu. Si nimetoka kusema punta.
Ukimali maallab.
Nimetoka kusema punta ananifatizia. Fuck it.
Ummuka na mpaka kiasi kifu la amma ya nini?
Mimi I rest my case. Sasa. Si nimesema punta sahi ananifatizia.
Kulo kwenda huko kafufuka ya mamako yame.
Na nimesema fankulo. I rest my case. Usiezani naye. Ah, Kamel, tuambiane ukweli, mbona anafatizia matusi yangu? Guys, mbona anafatizia matusi yangu? Surely. Ati punta fankulo, there is something yenye nimesema. Sasa huyu ni mtu wa kumsikia kweli? I rest my case. Sitaki tena. Yaani mpo anafuatizia matusi yangu. Sasa nabishana naye wa nini tena? Mtu anakopi mpaka matusi. Ah. Guys, I am a winner. Ako na 226 na mimi niko na 435. Aenda kalalishe mkundu. Na Swaleh unataka nikumiti? Nikwambie ni pin location, nionyeshe kuma ya mamako. Mimi ni lesbian. Nionyeshe kuma ya mamako kabla hajaenda kaburini. Okay, sawa. Nionyeshe kuma ya mamako akiwa kaburini. Nitakuonyesha. Weka music, wache niweke. Mimi niko na ma managers. Wao ndo wana control.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.